Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na usisahau kucomment na kushika alama ya kengele. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu jinsi ya kusimamisha matiti na kufanya titi lisimame na kuwa chuchu saa 6 kwa wale wenye maziwa yaliyoanguka. Inasaidia titi lako linakuwa very strong na sio limelegea. Njia ni rahisi na salama kabisa na haina madhara yoyote na matokeo yake ni ya kudumu zaidi. Vifaa ambavyo unatakiwa kuvitumia ni mafuta ya nazi, petroleum gel yoyote, labda Vaseline, mafuta yoyote ya mgando na maanisha maziwa fresh na unga wa dona. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia dawa yako ili kuweza kusimamisha titi lako na kuwa zuri, strong, imara na halianguki. Njia ni rahisi na salama zaidi. Pima kijiko kimoja cha unga wako wa dona. Pima kijiko kimoja cha mafuta ya nazi. Pima mafuta yako ya mgando. Changanya mchanganyiko wako ambao umeupata kwanza, na utakuwa kama huu wa kwangu unavyouona. Weka maziwa yako fresh katika glasi yako vijiko viwili au kijiko kimoja. Changanya mchanganyiko wako wa maziwa kwa muda usiopungua dakika 5. Changanya vizuri, mchanganyiko wako uchanganyike, na utapata mchanganyiko kama huu wa kwangu unaouona. Tumia dawa yako hii kupaka katika pembezoni mwa maziwa yako. Mfano, unapaka kwenda juu kutoka kwenye ziwa kuja katika shingo, kama unalisimamisha ziwa lako. Tumia kwa muda, kaa nayo kwa muda wa dakika 30 au kwa muda ambayo dawa yako itakuwa imekauka vizuri na kukupa muonekano mzuri kabisa. Nenda kaoshe na maji baridi Ambayo ya kawaida, osha vizuri na utumie kila siku. Tumia kwa muda wa siku 7 mfululizo na siku moja moja kwa siku zinazoendelea kwa ajili ya matokeo ya haraka, na utakapopata matokeo uache kutumia. Matokeo yake ni ya kudumu zaidi, hayalembeshi, na wala ukiacha kutumia sio kama tatizo litarudi, tatizo linakuwa limeisha kabisa. Kwa hiyo tumia hii, jaribu hii, ni nzuri sana, japo ziko nyingi na nitaelekeza nyingi. Kwa hiyo wewe utachagua ipi ni rahisi kwako. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.